Okay, numbers. Bana, mwaka 2024 ndo tunazidi kutamatisha kama unavyoona Mwenyezi Mungu anazidi kutubariki sana, lakini kuna watu ambao tulikupo nao vizuri kabisa mwaka 2023, 2024, kwa upande wao basi imekuwa ni ngumu sana kuweza kuufikia mwaka 2025, lakini imebaki ni majonzi kwetu kwa sababu hivi sasa wameweza kutangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni wengine ni wasanii wakubwa, lakini pia wengine ni watangazaji mbalimbali ambao walifanya vizuri sana katika kazi zao, lakini pia sisi kama mashabiki mbalimbali tumekuwa tunaiga misingi na mienendo ambayo walikuwa wanapita. Bwana, kati ya hivyo vifo ambavyo vimetokea sana katika mitandao ya kijamii, lakini katika maisha ya kwetu ya kawaida tu vimetugusa kwa upande fulani hivi, lakini pia vimekwenda kukwamisha baadhi ya mambo kwa sababu walikuwa na mchango mkubwa sana hawa watu katika tasnia ya muziki, lakini pia katika tasnia ya uigizaji. Kwa hiyo tunaona watu wengi sana ambao wameweza kutupotea au kutuaga huu mwaka 2024, lakini wameshindwa kuufikia mwaka 2025. Sisi ni wakina nani? Bali ni mipango ya Mungu tu. Mwenyezi Mungu azidi tu kutubariki. Lakini story kubwa ni kwamba kifo ambacho kimeweza kukuumiza au kati ya hawa malegendi wakubwa sana kipi ambacho kimekugusa zaidi katika kuondokwa kwa hawa watu? Kwa sababu mimi kwa upande wangu vyote vimenigusa, na wewe vipi kwa upande wako? Kifo kipi ambacho kimeweza kukugusa kwa kiasi kikubwa sana kati ya hawa hapa? Pengine unaweza ukawa shabiki wake, pengine ulikuwa shabiki wake, au pengine ulikuwa unamkubali, pengine alikuwa pia role model wako. Ninaposema role model, yani ni mtu wa kumwiga, yani mtu ambaye unamfuata katika misingi yake ambayo alipita na unatamani kupita katika misingi ile ile. Kifo namba 1 bana ni kifo cha mwigizaji mkongwe kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Grace Mapunda, lakini pia kuna mkali ambaye anaitwa Freddy. Huyu ni mwigizaji wa tamthilia mbalimbali, alifanya vizuri sana Freddy. Lakini pia kuna mtaalamu wa kuitwa Mandojo. Mandojo bana ni mtu maarufu sana, lakini kifo chake kilisumbua sana na kiligusa mioyo ya watu kutokana na sintofahamu ambazo zilitokea katika hali fulani ya mlinzi pamoja na watu wengine. Kwa hiyo ni kifo ambacho kiliumiza sana watu wengi sana. Mwisho wa siku Mandojo akaweza kuaga dunia. Lakini kifo cha pili bana cha kapteni huyu hapa kutokea Clouds ambaye alikuwa mtangazaji wa Clouds, mwamba kabisa huyu hapa, jina lake ambaye anaitwa Gardner. Kwa hiyo kifo kipi ambacho kimekuumiza zaidi kwa upande wako kama shabiki, lakini pia kama mtu ambaye uliguswa sana au uliguswa kwa kiasi kikubwa sana? Dondosha comment yako katika comment section. La kwangu jina ni OTK Classic TZ. Ciao.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.